From the towering peaks of Kilimanjaro to the vibrant pulse of Dar es Salaam, Tanzania is a land of boundless resources, beauty, and potential. Rich in minerals and rare gemstones, this country is a treasure chest of natural wealth. Tanzania's mining sector stands as one of the most promising on the continent, contributing over 9% to the national GDP. Yet the journey from raw extraction to valuable product has just begun. Value addition is key. Through processing, smelting, refining, manufacturing, and new technology, we increase mineral worth and uplift our nation. The process of value addition transforms raw materials into refined products, from raw nickel, copper, and iron to polished gemstones and high purity metals. Tanzania houses six gold refineries, while numerous smelters process copper, tin, and graphite across major mining regions.
Vile nilivyokuwa nasoma na sasa hivi ninavyojisimamia, namshukuru Mungu kwa kweli. Madini yamenitoa mahali na yanazidi kunipeleka mahali. Kwa hiyo ningependa kukaribisha vijana kwa wingi waje wasomee madini, wajiajiri na waajiri na wengine.
Fursa ya madini ni sehemu mojawapo ambayo inatusaidia jamii yetu. Ni lazima niwaambie ndugu zangu kwamba madini ni sehemu mojawapo ambayo inafanya sisi tuwe na bidhaa mbalimbali ndani ya jamii zetu.
Nimesoma TGC na sasa hivi nimejiajiri kwenye biashara ya Gem and Jewelry Technology. Kwa hiyo ninachofanya sasa hivi ni masuala ya usonara na kuuza vito vya thamani.
Educating the next generation is critical to sustaining Tanzania's mineral growth. Institutions like the Tanzania Gemological Center train students in value addition skills, empowering them with the knowledge and expertise needed for global competitiveness.
It's one of the only institutions that teaches what it teaches. It offers a variety of courses. Yeah, they teach lapidary, they teach gem identification, they teach gemology, they teach jewelry designing. So there's a wide variety of things that they offer here.
Napenda hata hapo baadaye nije niwe yani mtu mkubwa katika sekta hii ya madini.
Tunapokea pia watu kutoka nchi mbalimbali kama vile Kongo.
Wafanyakazi wenzangu wa serikali ya Kongo wametumwa hapa kujifunza namna gani ya kukagua madini, ku identify na kuvaluate.
Tuna kitu cha kipekee sana ambacho Tanzania tunapaswa kujivunia, lakini pia sisi wenyewe kama wahusika tu tuje kwa wingi kujifunza.
Value addition extends beyond large corporations. It also empowers small and mid-scale businesses, adding vibrancy to local economies. In Tanzania, over 1 million people are employed in small-scale mining and gemstone trading, sustaining livelihoods and building local wealth.
Tuna fursa kubwa Tanzania, tuna mali ghafi ya kutosha, na hiyo ndio fursa sahihi na wakati sahihi kufanya kazi kwenye sekta ya madini.
Madini tunayo katika ulimwengu wa leo, katika dunia kuna nchi tatu ambazo zimebarikiwa kuwa na madini mengi, na katika hizo nchi tatu kuna moja inaongoza, hiyo ni Tanzania. Hivi sasa hivi utalii unakuwa, kwa nini tutengeneze products ambao tayari zitasupport utalii?
Strategic partnerships have enabled Tanzania to expand its reach. With the support of global investors and partners, our value addition industries are accelerating. Tanzania's unique resources, like the globally renowned Tanzanite, have garnered interest from international markets, positioning the nation as a major player in the mineral industry.
Mimi naiona fursa hii ni nzuri na nawakaribisha watu wote kuiendeleza hii fursa na kuja kwa wingi ambapo wanakujiingiza kwenye shughuli ya uchimbaji.
Wenzetu wanaotafuta yale madini ya vitu, ile miamba wanaiona kama uchafu, lakini sisi katika department tunaichukua, tunaiongeza thamani.
Tukiinvest kwenye swala zima la kuongeza thamani, maana yake ni kwamba tunaongeza kile kipato ghafi, ambacho hicho kipato ghafi ukija kutoa gharama za uwekezaji, hapo ndipo tunapoweza kuongeza sasa faida inayotokana na masuala ya madini.
The effort to use clean energy is a global agenda. This fosters a high demand of critical minerals in the world. Tanzania has full potential of critical minerals with high reserves of graphite, nickel, rare earth elements, cobalt, niobium, and many others. The emerging of many new mine projects such as Kabanga Nickel, Ngualla, Panda Hill, Mahenge Resources, and many others prove to the world that Tanzania is ready to provide solutions. The policies of Tanzania's government smoothens the process of exploration to extraction. The stance of the Tanzanian government goes further in prioritizing mineral value addition, as through the activities of the country will accelerate the economy, skills, development, and technologies. From the depths of the earth to the hands of skilled Tanzanians, our minerals are more than resources. They are the foundation of a stronger, sustainable Tanzania. With continued investment, innovation, and unity, Tanzania's journey toward value-added mining will shape the future.
Investors are invited to invest in exploration, mining.